Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mufti wa Tanzania, Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abdallah Ulega, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, wajumbe wa Baraza la Ulamaa, waheshimiwa wabunge, akiwemo pia mbunge mstaafu Mheshimiwa Abu Juma, viongozi wa taasisi mbalimbali ya Kiislamu mlioko hapa, viongozi wa msikiti wetu mkuu wa hapa Mtoro, natambua uwepo wa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam ambaye ni katibu tawala wa mkoa, kamanda wetu wa kanda maalum ya jeshi la polisi, mashehe wa mikoa, wa wilaya, waumini wenzangu, mabibi na mabwana, mimi leo nimesimama mbele yenu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na afya njema na kutuwezesha leo kuwa hapa na kushiriki kwenye Idi hii El Adha, Idi ambayo Waislamu wanapata nafasi ya kuchinja. Yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mufti na waumini wenzangu, kama ambavyo viongozi wenzangu waliotangulia wamepata nafasi ya kueleza umuhimu wa siku ya leo, na mimi naungana nao kwa yale yote walioyaeleza, lakini na mawaidha yaliyotolewa ya dini yetu ya Kiislamu juu ya umuhimu wa siku ya leo. Sikusudii kuyarudia, ili mradi wenzangu wamebobea sana kwenye dini na wamefafanua vizuri zaidi, na sote tulikuwa hapa, naamini kila mmoja atakuwa ameyapokea. Mimi leo na mambo manne tu ambayo nakusudia kuyafikisha kwenu. La kwanza, nimekuja na salamu zenu kutoka kiongozi wa nchi, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafahamu kwamba leo Waislamu duniani kote pamoja na sisi Waislamu hapa Tanzania tuko kwenye siku hii ya Eid al-Adha. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana. Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri kwenye siku hii muhimu ya Eid, na inshallah Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawaombea kila lililo jema siku hii ya leo, ili tuweze kwenda nayo salama, na wale ambao wataamua kuchinja leo, na nimemsikia shehe wa mkoa kwamba kuchinja sio lazima leo, unaweza kuwa kesho au kesho kutwa. Basi Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri kwenye hilo. Pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye anajua kwamba leo ni siku muhimu kwa Waislamu, na wanajua kwamba mimi nakuja hapa kuwakilisha serikali, naye amenituma kuleta salamu zake za heri na baraka kwetu sote Waislamu na kututakia uchinjaji mwema, lakini pia kuunganisha familia zetu kwenye siku hii muhimu ya kutambua kwamba tunao wenzetu ambao pia Wanaugua, wako vitandani, wengine wako hospitalini, lakini wako wazee, wako wajane wasiokuwa na uwezo. Makamu wa Rais ametusihi tuungane nao pamoja siku hii ya leo, angalau kuwapa faraja. Na huu ndio msisitizo wa viongozi wetu wa dini ambao pia wameuleta hapa kwetu. Kwa hili ndio lilikuwa muhimu pia la kwanza kulileta kwenu Waislamu, mjue kwamba viongozi wa nchi hii akiwemo rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Isidore Mpango wanafuatilia matukio yote haya, na kila mahali ambako Watanzania wanaguswa na kama kushikamana pamoja na kukaa pamoja kupeana mawili matatu. La pili ambayo nimekuja nalo leo ni juu ya sherehe yetu hii ya Eid al-Adha ambayo imetujumuisha hapa sisi sote kutoka maeneo mbalimbali na Watanzania wote tumeungana na Waislamu wote duniani kuisherehekea sikukuu hii muhimu ambayo pia inatupa fursa kuchinja, na baada ya kuchinja, kama ambavyo Shehe wa mkoa ameeleza kwamba ukishachinja nyama hiyo unayoichinja wewe mwenyewe lazima upate sehemu ya kuila, na baada ya kuwa umepanga panga maeneo yote, basi tutumie nafasi hiyo kuwakumbuka wenzetu wasiokuwa na uwezo, wajane, walemavu, wazee, hata watoto wadogo, ili pia uweze kufikisha zaka yako hiyo kwao, ili na wao kuwapa nafasi ya kuona umuhimu wa uwepo wao. Na sisi kama viongozi wa dini, jambo hili ni muhimu sana kwetu kuonyesha mshikamano tulionao miongoni mwetu bila kujali hali ya mtu. Na dini yetu ya Uislamu, kama ambavyo Mufti wa Tanzania alipokuja hapa amesisitiza, wakati wote inatuasa na kututaka Waislamu kuendeleza tabia yetu tulionayo ya kujenga mshikamano miongoni mwetu. Waislamu, mnajua kwamba dini yetu wakati wote inasisitiza amani. Wakati wote kila Waislamu kwenye majukwaa ya Waislamu, lakini pia nasikia pia na huwa nasikiliza pia na mawaidha ya dini nyingine, zote zinasisitiza mshikamano miongoni mwetu. Na mimi mara kadhaa nimepata kusema, na mnakumbuka sikukuu kama hii mwaka jana tulikuwa viwanja vya Mnazi Mmoja, na mimi nilipata fursa pia kushiriki na nyie. Tulisisitiza mshikamano miongoni mwetu, tulisisitiza kuendeleza amani tulionayo, tulisisitiza kuliombea taifa hili liendelee kuwa la utulivu na amani. Tulisisitiza pia kuwaombea viongozi wetu wa taifa hili, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wasaidizi wao wote ambao wanafanya kazi ya kuwahudumia Watanzania, ili tuendeleze mshikamano tulionao na amani iweze kutamalaki kwenye taifa letu ambalo leo Tanzania imekuwa ni kimbilio la wale ambao wamepoteza amani kwenye nchi zao. Jambo hili ni muhimu kwetu na ndio malengo hasa pia sherehe hii ya Eid al-Adha ambayo pia inajumuisha Waislamu wote na hata ambao si Waislamu, tunajua tutaungana nao kwenye sherehe hii ya leo. La tatu ni lile lililozungumzwa na Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania, swala la ugonjwa huu wa corona. Hakuna ambaye ajui ugonjwa huo, na duniani kote, pamoja na mazungumzo mengine, lazima wazungumzie corona. Na sisi Tanzania kama sehemu ya nchi kwenye dunia hii tunapaswa pia kujua hili. Na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameliambia taifa kwamba tunao wagonjwa kadhaa kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba ugonjwa upo. Muhimu kwetu wa Tanzania na sisi Waislamu tukiwemo, kwanza tuliombee taifa hili, Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa huu. Tumeendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kuliepusha taifa hili kwa ugonjwa huu. Inshallah tunao wagonjwa wachache, tuendelee kuwaombea. Jukumu la serikali kwenye hili, tunaendelea kutoa huduma kwa wale wote wanaofikwa na maafa haya na tatizo hili. Tumeimarisha huduma za afya kutoka zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, za mikoa mpaka hospitali kuu, na tunaendelea kuimarisha mahitaji muhimu ya kupambana na ugonjwa huu, lakini bado haitoshi. Sisi wenyewe mmoja mmoja lazima tuendelee na kuchukua na tahadhari. Msemaji aliyekuja hapa kutoka Wizara ya Afya ambaye ni Muislamu mwenzetu amepata nafasi ya kueleza kwa undani zaidi, na mimi naweza kurudia machache zaidi, nayo ni kuwa makini sana. Nchi zetu za jirani zinazotuzunguka zinakabiliwa na ugonjwa huu sana, na tunaweza kusema kupita hata sisi.